Yes, ahlani wasahlani wa marhaba, karibu sana mwanamichezo, karibu sana mtazamaji na mdau wa Mashoshe TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu uendelee kuwa na sisi ili kusudi tuweze kuona na kujifunza mengi zaidi juu ya meza yetu ya habari za kimichezo. Bonyeza button ya subscribe, alafu utakuja alama kengele, bonyeza alama kengele ili kusudi tuweze kwenda sawa mtwangu. Oh yes, e bwana, mara baada ya siku ya jana timu ya taifa ya Tanzania kuweza kukamilisha ama kuweza kucheza mchezo wao African Qualifiers kutoka Group E, na hii ni kutafuta kufuzu kombe la dunia mwaka 2026. Yes, jana Tanzania alicheza dhidi ya Niger huko Marrakech, na Tanzania ikaibuka na ushindi wa bao 1, hivyo kuchukua pointi 3 kutoka kwenye hili group E. Yes, na hivi sasa wako njiani kurejea nyumbani Tanzania kwa ajili ya kujiandaa na mchezo mwingine wa marudiano ambao utakuwa ni siku ya Jumanne Novemba 21 mwaka 2023, mchezo ambao utachezwa pale Benjamin William Mkapa majira ya saa 4 za usiku, na itakuwa ni Tanzania dhidi ya Morocco. Ni miongoni mwa mechi ngumu sana, kwani tunafahamu Morocco namna ambavyo ameshiriki kombe la dunia na namna ambavyo aliweza kuleta upinzani. Je, tutaweza kwenda kumdhibiti? Nini ambacho kinatokea kufanyika ili kusudi tuweze kuondoka na ushindi au ushindi uweze kubakia hapa nyumbani? Ni grupu gumu sana, inatakiwa nguvu ya akili iweze ili kuweza kusalia na kuendelea kusonga mbele zaidi. Huyu anasema Karia na kikundi chako mnafanya mambo ya ajabu kwenye soka letu. Hivi kuna sababu gani ya kutomwachia? Okay, huyu anamlalamikia Karia, anasema kwani hawa kafa wajui mida ambayo huku kwetu games zinapigwa? Sisi hatuko jangwani la Waarabu. Nini maana yake? Nani wa kwenda Mkapa saa 4 usiku? Wanga kibao anasema hii mechi tunapoteza kwa huo muda mliouchagua. Siri ya kumuua Mwarabu ni kwenye jua kali la saa 10 hivi, hatujajifunza kwa Mamelodi. Anasema hapo mmejikanga wenyewe, yani mechi na Waarabu mnaweka saa 4 usiku. Anasema na mashabiki wa Taifa Stars walivyo na usingizi huo muda watakuwa wanakoloma na kuweweseka usiku tena baada ya saa 10 jioni. Anasema let's go saa 4 usiku, muda mbovu. Anasema ndio usiku hivyo, kama tuko Morocco mmefeli sana, tutapigwa tu, mmeshindwa kuweka saa 10 jioni au saa 9. Anasema se Waarabu mnawachezesha usiku tena saa 4 twafa. Anasema sababu ya kupeleka mechi saa 4 usiku ni nini? Saa 4 usiku ni favor kwa Waarabu, muda huu kuna ubaridi. Je, muda wangepangiwa ama vipi? Anasema kwa nini msisogeze muda nyuma iwe saa 1? Mbona saa 4 usiku mnataka kuanga au? Anasema du, saa 4 usiku tena kama Ulaya. Anasema Mungu bariki Tanzania, the same na wanaopia wanaotaka okay, sasa anasema game za Taifa Stars mnaonaje mkafanya free of charge TFF wachawi wa utopolo mtuangushe sasa kwenye timu ya taifa tuone, sio kututolea, sio kutuotea sisi tu. Anasema hebu kwanza, kwa hiyo Ashraf Hakim na Ziweche wote wamekuja. Anasema ho Aristote anasema uwanjani mtaenda TFF tu. Anasema wekeni bule, mkitaka hela za saa 4 usiku mtacheza kama wachezaji pekee yenu. Yes, muda, shida ni muda, watu wanajaribu kulalamika. Anasema hii mechi inatakiwa iwe bule. Anasema hakika hii inachezwa usiku wa manane na inaanza usiku ka. Sasa ni kwa nini saa 4 usiku? Nani amepanga? Mwenyeji mgeni au kafu? Hili ni tatizo, mahudhurio hayatakuwa mazuri na kuwapa unafuu mkubwa sana wa Morocco. Hali ya hewa kwao itakuwa rafiki. Mechi saa 4 usiku basi tushafungwa. Anasema mkumbuke Morocco kombe la dunia waliishia mshindi wa 4. Mechi hii inafaa iwe saa 8 mchana. Da, hapana, hii watatupiga 10 full time. Hawa jamaa walishasema sio wa Afrika, muda huo wapo nusu finali kombe la dunia. Kiingilio bule, utaifa kwanza. Kwa nini saa 4 usiku? Lakini anasema kwa hiyo mmeamua kuchezesha Morocco saa 4 usiku. Sio haya, sawa. Okay, hizo ni baadhi tu ya comment, watu wakijaribu comment kuchangia kila ambacho kimeweza kupangwa. Mechi kucheza saa 4 ni muda ambao umeenda sana. Yes bwana, hii ni Mashoshe TV, the brand of East Africa. Kaa karibu na mimi, nitakusogezea kila aina ya habari ambayo nitakuwa nipata kutokea hapa. Oh yes.